Kona ya Mtaa ndani ya Selous TV.
Mtazamaji wa Selous TV, kwa siku hii ya leo tumeweka kambi mtaa wa Mtakuja, kata Bombambili, manispaa Songea, mkoani Ruvuma. Tumepita katika mtaa huu ili kuweza kuangalia hali ya mazingira iko vipi, lakini cha kustaajabisha na kushangaza zaidi ni kwamba tumekuta mazingira sio masafi kabisa. Ndio, na changamoto kubwa ni kwamba wananchi wanajitahidi kufanya usafi, lakini ule uchafu ambao wanaukusanya wanaweka kwenye magunia, na huu uchafu ndio unaonekana katika hali hii hapa. Sasa kero kubwa ni kwamba huu uchafu hauzolewi kwa wakati, lakini hata ukizolewa kwa wakati, kwa yule mtu ambaye hana pesa ya kutosha, basi uchafu wake hautozolewa, uchafu wake utarundikwa kama unavyoona. Na ukipita kwenye nyumba za watu wengi, mbele ya nyumba unakuta uchafu umerundikwa. Unaweza ukahisi kwamba haya magunia yametunzwa viazi mviringo, lakini sivyo, ndivyo ambavyo unafikiria. Kumbe ukifungua ndani unakutana na uchafu. Sio hali ya kupendeza, na tunaelekea katika kipindi cha masika, inaweza ikaleta athari kubwa, na tunafahamu kwamba uchafu unaweza ukasababisha mambo mengi sana ambayo mwisho wa siku sisi wenyewe tunaweza tukaja kujilaumu kwa nini hatukufanya kabla ya hili hapa kuweza kutokea. Wanasema kwamba jihadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo serikali wana mkakati gani ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa masafi kila itwapo leo? Naitwa Mary Christopher kutoka Selous TV.